Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma, ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka?
Unaziogopea nini na zimekuwepo tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Kimya. Wenzako sasa wana nyumba zao. Sababu ziko tele kama mchele mama. Si walau huo mchele huonekana ukachua jicho. Angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako hayo. Ndoa imeyatia doa maisha yako, imekuletea msongo wa mawazo kwa kuharibiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitaki kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka? Sikiliza Hasna. Kimya. Si ndoa zote zilizotumbukia nyongo, zipo za kupigiwa mfano. Kama yangu imeingia nuksi, haimaanishi yako vile vile itaingia. Kama unasikitikia ya Neema, haimaanishi zote zinasikitisha. Pengine changamoto zetu zingekuwa funzo kwako. Sasa fanya uepuke mitego yetu. Mama, mitego haifanani, yako si sawa na yangu. Ndiyo maana tumekusomesha uyatumie maarifa hayo kuendesha maisha yako. Kule shuleni hawafundishi kungoza ndoa. Ndoa ni mtihani mkubwa kabisa, nawe umeshaona wengine walivyoufanya. Mama, ajabu ya ndoa ni kwamba unafuzu na kukabidhiwa cheti kabla ya kukalia mtihani wenyewe. Mitihani huja baadaye, kisha mitihani hiyo haina silabasi mahususi. Anacheka, ni kama una hofu. Hofu hii tele. Tazama safari ya maisha ya Neema. Alikuwa hodari asiyeshindika darasani. Alipita vizuri kwa alama za kumezea mate, lakini tazama mitihani ya ndoa inavyomyumbisha. Si yule Neema mwenye ukakamavu na kujiamini kwa dhati, siye tena.
Kwa hivyo eleza muktadha wa maneno haya. Nani anazungumza? Azna. Msemaji unasema ni Azna, anamwambia mamake Sara, unasema Sara wako nyumbani kwa Azna. Na ni nini kilikuwa kinaendelea pale au kichocheo cha kauli? Azna alikuwa anamuelezea Sara kuwa hataki ndoa kwa sababu alikuwa ameona vile mamake alikuwa amefanya nini, anapigwa na baba yake. Swali la pili, tambua mbili mbili za kimtindo zilizotumika katika dondoo. Mbinu za kimtindo nilikuambia ni tamathali za usemi. Tamathali ya kwanza ambayo imetumiwa pale ni jazanda, ngoma. Kwa hivyo Sara anafananishwa moja kwa moja na nini? Na ngoma, kwa sababu anapigwa. Pili, kuna swali la balagha, swali ambalo halihitaji jibu, na wakati mwingi swali la balagha huwa ni la kusisitiza. Ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka. Swali la cha, fafanua sifa zozote nne za msemewa. Msemewa nani? Nani anaambiwa? Sara.
Sara anavumilia mateso ya mume wake ambaye alimlaumu kwa kutopata mtoto wa kiume. Ni mpatanishi. Sara ni mpatanishi kwa kuwa alimshauri bintiye amuelewe mume wake ambaye alitii utamaduni uliomfanya asimkubali mke wake alale nyumbani kwao. Mwenye utu. Sara alijali ndoa yake na kumpenda mumewe. Licha ya fujo zake alikataa kukaa mjini na binti yake. Mwenye hekima. Maneno anayozungumzia yana wingi wa hekima na busara. Anamweleza Hasna asicheze na akili zake ijapokuwa hakupata elimu sawasawa.
Mlezi mwema. Anawalea wanawe kwa kuwapa mawaidha ya busara. Tamaduni. Neema anatilia maanani tamaduni za jamii yake. Kwanza tunamuona akisema kuwa fimbo hurithi mtoto wa kiume. Mwenye uhusiano mwema. Sara alikuwa na uhusiano mwema na Dina. Anapougua Dina anakuja kumsaidia. Mwenye msimamo thabiti. Hata baada ya kusutwa na kukejeliwa na wanajamii hakuyumbishwa na maneno yao.
Haya, tusome pale yale zile sifa za Sara umeandika pale kwa pamoja. Mtamaduni.
Tamaduni. Halali kwa Neema kwa sababu mila inamzuia kulala kwa mke. Mvumilivu. Anavumilia madhila mengi katika ndoa yake na Yona. Mwenye mapenzi. Alimpenda Yona kwa dhati na alivumilia ulevi wake. Mwenye kutamauka. Anamwambia mwanawe adhani ana muda mwingi wa kuishi kutokana na maradhi.
Pia ni mwenye bidii, alikuwa analima mtama. Mwenye mapenzi umesema kuwa alimpenda Yona kwa dhati na alivumilia ulevi wake. Pia ni mshauri mwema, anamshauri Azna atumie ujana wake vyema, kwani ujana ni moshi. Ni mwenye busara, anamwambia Sara kuwa katika ndoa wachezaji wa timu moja hawashindani. Ni mwenye kutamauka. Kutamauka ni yule ambaye amekata tamaa. Anamwambia Azna na Neema hakuwa adhani ana muda mwingi wa kuishi kutokana na usumbufu wa maradhi ya moyo.